Mwenyezi Mungu anasema waadhin fi nnasi bilhajj yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum. Kauli hii alipewa Nabii Ibrahim alayhi salam baada ya kupewa amri ya kuijenga Al-Kaaba, akaambiwa sasa walinganie watu, waite watu. Na Nabii Ibrahim akawaita watu, na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akafaradhishiwa ibada hii na akatueleza sisi umma huu, inna Allaha qad faradha lakumul hajja fahujju. Bali mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu ameibainisha hija kwamba ni jambo linalostahiki kutekelezewa yeye. Walillahi ala nnasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Hija ni haki ya Allah kutekelezwa, na ameifunga ibada hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo. Haiko wajibu kwa kila mtu Muislamu, lakini ni ibada inayotaalaq na uwezo, man istataa ilayhi sabila. Na uwezo ni katika mambo ambayo yatazungumzwa hapa leo, iko inazungumzia mambo ya uwezo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema man malaka zadan wa rahila, basi yule ambaye atamiliki masurufu ya kumtosha ende akafanya ibada ya hija. Kwa hiyo hija ni katika ibada adhim na ni wito, na ndio maana mahujaji katika neno wanalotakiwa waliseme sana kusema labbaik allahumma labbaik. Na sote tunajua nini maana ya labbaik. Labbaik maana yake naitika. Kwa hiyo mahujaji hawatakiwi katika tasbihi nyingine zote, hii ndio kumwambia kila mahala wakati, kila wakati, kila mahala wanapokwenda wamwambie Mwenyezi Mungu labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haya ndiyo maneno wanayozungumza mahujaji kwamba ya Rabbi, sisi tumeitika wito, na sote tunajua maana ya kuitwa, na sote tunajua ubaya katika maisha yetu tu ya kidunia ya kumwita mtu asije. Kama mtoto unamwita asije, akutazame alafu ageuke ende na yake. Nafikiri kama mwepesi mwepesi utaachisha radhi hapo hapo, hutaweza kustahamili. Sasa ikiwa sisi hatuwezi kustahamili tendo hilo la kuwaita watu walio chini ya mamlaka yetu wakadharau, tupime wito wa Allah aliyetuumba, alladhi khalaqaka fasawaka fa'adalak, kuumba akakuweka katika dunia hii, akakumiminia neema nyingi, halafu anakuita mpaka unaondoka katika dunia na uwezo amekupa hukutekeleza amri yake. Wanazuoni nasema ibada ya hija kwa mtu mwenye uwezo akiitupa imeanguka. Basi sisi tunafanya jitihada tu, labda hakuwahi, tudiriki pale alipokuwa hakuwahi, tufanye kwa niaba yake.
Lakini mtu aliyepuuza ibada ya hija ana kitu cha kwenda kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ametutahadharisha hilo kwa kusema thumma la tusaluna yawma idhin anin na'im, kisha mtakwenda kuulizwa siku hiyo juu ya neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupeni katika dunia na namna gani mmezitumia neema hizo. Ndugu Waislamu, tuna mapungufu makubwa katika utekelezaji wa ibada ya hija katika jamii yetu. Jamii ya Watanzania hatujaipa hija nafasi inayostahiki. Kila mtu mwenye uwezo anajipa tamaa ya umri mkubwa kwamba atafanya hilo jambo katika wakati wa mwisho wa uhai wake. Tunawashindikiza wenzetu na tunawaona wana mapungufu katika jambo hili, basi tuna la kufanya isipokuwa sisi letu tunamwombea dua tu, lakini wanakwenda vibaya, wanaondoka katika dunia hii na uwezo wanao, akawa hakutekeleza ibada ya hija, anakwenda vibaya, anarejea vibaya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaha alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, ishini katika dunia, muogopeni Mwenyezi Mungu kama anavyostahiki, wala msiondoke katika dunia ila katika hali ya unyenyekevu. Mtu Mwenyezi Mungu amempa uwezo wa mali, ameishi katika dunia hii mpaka saa ya kurejea kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, hakutekeleza ibada ya hija, anarejea vibaya. Na tahadhari kama hizi yapasa tuzichukue sana. Tazameni mara moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anataka kumsalia mmoja katika masahaba zake, akauliza aw ma'ahu dainun, huyu bwana ana deni? Watu wakasema dinarani, dinari mbili anadaiwa huyu. Mtume akasema sallu li sahibikum, huyu ana tatizo, msalieni mwenzenu. Mpaka watu wakachukua dhamana ya deni lile, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsalia. Nini tufunze hadithi ile? Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kwamba anatazama salatul janaza, lakini anatazama mustakbali wa huyu mtu, anarejea vipi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na sisi tunawajibika kupata nasaha za Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, hakika kukumbusha kutawafaisha Waislamu. Tuna vijana wetu, tuna ndugu zetu, tuna majirani zetu, tuna Waislamu wenzetu, uwezo wanao, lakini wanafanya taajili, wanafanya kuakhirisha ibada ya hija kwa kujipa tamaa kwamba watatekeleza jambo hili katika sehemu ya mwisho ya umri wao. Bakhti Mwenyezi Mungu akiwazindua na hilo likifanikiwa katika sehemu ya maisha yao ni kheri, lakini wakirejea hili jambo halijafanyika, tujue kwamba wanarejea katika hali iliyokuwa si nzuri. Na hata kama wanavyosema wanazuoni wetu, na hata kama watafanya wengine kwa ajili yake, hii bado haitaziba pengo la alaka yake na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mahujaji, ndugu Waislamu na mahujaji watarajiwa,
Allah, amin, amin ya Rabbi,
ndugu mahujaji watarajiwa,
amin ya Rabbal alamin.
tuweke nia nzuri, tuweke mapenzi ya kuitekeleza ibada hii. Waliokwenda hija sio wote wana mali nyingi. Hata Mwenyezi Mungu alivyobashiria katika ile amri yake akasema, yaatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq Mwanza ni fajjin amiq, lakini Mwenyezi Mungu akasema watatoka huko. Kwa hiyo kongamano letu ambalo tumeazimia insha Allah tumelianza hapa Mwanza na litatembea mikoa yote, tukipata wasaa na uwezo mzuri tutazunguka tuone unyonge tulionao katika jambo hili, wa kwamba tuna hisa kubwa ya watu 25,000 tunakwenda 2,000 3,000 kwa tabu, lakini wenye uwezo wapo. Miji nao watu wanao uwezo, watoto wetu wanao uwezo, majirani zetu wanao uwezo, misikiti yetu imo na watu wanao uwezo, lakini hakuna mtu anasema. Sasa kongamano hili tunaanza kulisema na litazaa fikra ya ndani ya nyumba zetu pazungumzwe hija, ndani ya misikiti yetu izungumzwe hija, tuipe umuhimu, tuwashauri Waislamu wenzetu, kila mwenye uwezo asiakhirishe jambo hili. Hija haitazaa ufakiri, hija inazaa kheri na baraka. Hija ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameibashiria na ameiahidi kwamba haitakuwa na malipo isipokuwa janna. Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ma yantiqu anil hawa anasema alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumin waladathu ummuhu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika bishara nzuri anayoitoa katika ibada hii anasema ma min yawmin akthara min an ya'tiqa Allahu ibadahu minan nar min yawmi Arafa, hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu kwa wakati mmoja anawatoa watu wengi wasiingie katika moto wa Jahannam kuliko inavyotokea katika siku ya Arafa. Sasa kama una uwezo unasubiri nini? Kwa nini hufanyi himma ili usije ukarejea kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ila ukiwa katika hali nzuri? Ndugu Waislamu, siku ya leo ni siku ya kuanza kuzinduana. Ni siku ambayo Waislamu tunausikia hili na tunaohudhuria hapa, tuanze harakati zetu za kuwanasihi wenzetu, za kuwaelekea kila tunayehisi kwamba uwezo anao, tumpe shauri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema addalu ala alkhairi kafailihi, mtu utakayesimamia jambo la kheri ukalibidiisha ukalibidiisha mpaka likasimama, basi na wewe una fungu lako. Huenda ukakuta katika hisabu yako kuna hija imeandikwa humo, na ukataajabu kwamba mimi sijaingia Maka, sijaenda Maka, hija hii inatokea wapi? Lakini Mwenyezi Mungu amekulipa kwa jitihada yako uliyofanya kumnasihi Muislamu mwenzako mpaka akaitekeleza ibada hii. Kwa hiyo ndugu Waislamu, sipende kutumia muda wenu mwingi. Tuielewe hija kwa umuhimu wake, tuelewe wajibu wetu kila mmoja katika kulisimamia jambo la kheri, kama inavyotuuma tunapoona Waislamu wenzetu hawatekelezi ibada ya sala, tukafanya shura, tukafanya daurati za kuwahimiza kuingia katika misikiti. Basi sasa tuwaelekee matajiri zetu, tuwaelekee kila tunayemuhisi ana uwezo, ima ende yeye, ima achangie na wengine waweze kuitekeleza ibada hii. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Tushirikiane katika mambo ya kheri, tusimamisheni wajibu wetu katika kuitetea hija, tuondokane na unyonge ambao hauko sawa na yale ambayo yanafikiriwa kwamba sisi Tanzania ni watu maskini. Kusur zinajengwa, Amwali zinatembea, mabenki yana thamani kubwa ya mali za Waislamu, lakini hakuna mtu analisimamia hili. Wenzetu wana mipango mizuri, wamejipanga vizuri na walianza kama tunavyoanza sisi sasa. Inshallah Mwenyezi Mungu atubariki katika mpango wetu huu, aweze kutupa muamko mpya. Inshallah tubashirie kwamba baada ya muda Mwanza ambayo ina watu milioni 3, kwa nini inashindwa kuruka ndege moja hapa ya watu 400 ikaruka Mwanza mpaka Jidda mbele ya watu milioni 3? Wacha nusu yake ndio wawe Waislamu. Basi tunashindwa na matajiri wetu na uwezo tulionao, tukaondoka idadi kubwa. Inshallah tumuombeni Mwenyezi Mungu atuzindue katika hili, tuhimizane katika mambo ya kheri, atutakabalie amali zetu na atunyoshee njia ya kheri inshallah. Qulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.